Kwa ushauri wangu mimi, mtu yoyote ambaye ni mwanaharakati mwenzangu kama mimi ambaye ni mpambanaji ambaye anapambania ndoto zake na maisha yake, kitu cha kwanza, pointi ya kwanza ambayo unatakiwa ushikilie ni kwamba mawazo na ushauri wa watu, yani usiupe nafasi kubwa kuliko kile unachokiamini wewe, kwa sababu tambua kwamba anayependa ufanikiwe ni mmoja tu, ni watu wawili kwenye maisha yako, baba yako mzazi na mama yako mzazi, sio mdogo wako, sio kaka yako, sio shangazi, sio mjomba, sio rafiki, sio nani. Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba una jambo lako kubwa ukamwona mtu wa kwanza kumshaurisha kwamba ni mtu fulani, labda mdogo wako, kaka yako au rafiki yako. Kwa hiyo kwenye maisha yako kwanza jiamini wewe kwanza unachokitaka. Kwa mfano kwa swala la wasanii, utatukanwa sana, utaitwa punguani, utaitwa hauna akili, utaambiwa umri umeenda, utaambiwa wewe ushafeli, utaambiwa muda uliotumia ni mwingi, utaambiwa una miaka mingi, una aswa, hamna kitu, acha fanya vitu vingine. Utashauriwa cha kufanya zaidi ya ile unaopambania. Kama ni msanii utaambiwa mbona vipo vitu vingi vya kufanya nje ya sanaa. Utaona yani watakuona kama unapoteza muda. Kwa hiyo kwa mfano sasa una nia kabisa thabiti, unataka kupambania ndoto zako uwe labda msanii. Ushauri wangu usichoke kupambana, wala usiwape nafasi watu ambao wanakushauri. Kwanza ushauri kwanza juu ya ndoto zako, kwanza kataa. Amini kwanza we unachokiamini kwanza, alafu hayo mengine ya baadaye. Hakuna nani wala nani. Kwa hiyo tuzidi kupambania ndoto zetu huku tukiamini mawazo yetu, kwa sababu mawazo ya wenzetu ni mawazo ambayo ni ya ziada. Kwa hiyo nachokushauri, hebu amini kwanza unapoamini, alafu usitegemee kwamba kuna mtu ambaye kwenye akili yake anatamani wewe ufanikiwe. Hicho kitu natakiwa kwanza ukiondoe kwenye maisha yako, alafu usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Hiyo ndo pointi kubwa. Alafu kipaji bila nidhamu, hapo huwezi.